Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Stori kubwa ambayo mwana HAS_BILLION leo sina budi kukujuza ni stori hii hapa kuhusiana na ALIKIBA. ALIKIBA ameweza kushare na sisi hii playlist ambayo unaweza kuwa unaiona, playlist ambayo inaonyesha namna gani ambavyo amemuumiza DiamondPlatnumz, namna gani ambavyo ameweza kumuumiza HARMONIZE na baadhi ya wasanii wengine ambao sio wa Tanzania, lakini ONO ameweza kufanya kwa ukubwa, kama ambavyo pia hii chati ambayo nimekuonesha hii hapa inaonesha. Ni kwa upande wa ALIKIBA ameweza kushare na sisi hii picha, na of course pia Kings Music ameweza kushare na sisi, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuonyesha kwamba kwanza wanafurahishwa na mashabiki ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa na wanafurahishwa pia na story ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya. Ni moja kati ya big news ambazo amekuwa akizishare pamoja na sisi, na mimi mara baada ya kuweza kuipokea nikasema sina budi kuweza kushare. ALIKIBA wimbo wake ambao unaenda kwa jina la Song Song Remix, ambao ni wimbo ambao unamilikiwa na Maudi Alka featuring ALIKIBA, of course ni remix, imeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye top song charts au genre kutokea nchini Tanzania, ambapo ALIKIBA ameshika nafasi ya kwanza, HARMONIZE akashika nafasi ya tano, amini ya nne mwana HAS_BILLION, lakini DiamondPlatnumz akashika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ikashikwa na Kanye West, wimbo unaenda kwa jina la Hurricane, na nafasi ya nne ikashikwa na HARMONIZE, nafasi ya tano ikashikwa na DiamondPlatnumz iyo, nafasi ya sita ikashikwa na Kanye West pia, wimbo unaenda kwa jina la Jail ama Jela Jail, lakini nafasi ya saba ikashikwa na Medicine, ambayo nadhani Medicine ni jina la wimbo. Of course nafasi ya saba imeshikwa na wimbo ambao unaenda kwa jina la Medicine, umetolewa na Jay Wills. Ni moja kati ya habari ambayo pia nimeweza kuipokea kwenye namna ambavyo ALIKIBA ameweza kufanya vizuri pia kwenye hizi charts. Ni moja kati ya story ambazo mwana HAS_BILLION nimezipokea, nikasema pia sina budi kuweza kuziingiza kwenye list ya Habari na HAS_BILLION. Of course leo ni moja kati ya story ambayo sina budi kuweza kuambia kwamba hii ni kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kuwa nazipokea habari ambazo mimi nitakuwa pia nimezipokea kwa siku, ili ziwe ni sehemu ya habari ambazo pia zitakuwa zinakufikia pamoja na wewe. Na of course mwana HAS_BILLION ALIKIBA mara baada ya kuweza kuwakimbiza, of course amemkimbiza DiamondPlatnumz, akamkimbiza HARMONIZE kwa upande wa Tanzania, Kanye West, lakini pia na Jay Wills, wote akawa wameweza kukimbizwa na ALIKIBA. Na hii ni kwenye top songs chati na jumla ya kazi ambazo zimeweza kufanywa. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha pia naendelea kusogezea habari zingine kuhusiana na ALIKIBA. Cha kufanya mwana HAS_BILLION kuendelea kuwasemea HAS_BILLION ili usiwe unapitwa na habari hizi ambazo mimi nitakuwa nimezileta kwa ajili yako. Cha kusisitiza wewe ni kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Mwana HAS_BILLION, habarika na HAS_BILLION kwa siku ya leo. Of course tunaishia hapa ambapo tulikuwa na story kuhusiana na timu ya Simba ambayo iliweza kujiri leo, ikawa ni habari ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Kama niseme asante sana kwa kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuipokea hii story na kutunga mkono sana.
Las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo.
Lakini pia tulikuwa na habari nyingine kuhusiana na Haji Manara kuweza kuziponda jezi za timu ya upande wa Simba. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hizi jezi, lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinakupita, nitakuwa naendelea kusogezea hii story pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wanazipokea. Lakini pia nilikuwa na story nyingine kuhusiana na HARMONIZE kuelekea nchini Marekani, nadhani pia mtakuwa mmeisikia hii story na ujumbe wa Ibra Lakini pia nilikuwa na jezi za Hamisa Mobetto, nilikuwa na jezi za watu wengine pia, of course kauli ya Mo Dewji, bila kusahau pia mambo ambayo ameweza kuyafanya Rayvanny ya kufungua restaurant yake pia ilikuwa ni moja kati ya habari ambayo nilikuwa nimeileta kwa ajili yako. Nilikuwa na story ya Rayvanny, lakini pia ukiachana na Rayvanny nilikuwa na story hii ya ALIKIBA kuweza kuwakimbiza Harmonize pamoja na DiamondPlatnumz kwenye nyimbo ambazo zilikuwa zimefanya vizuri zaidi. Kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo mimi nitakuwa nimeipokea. Najua pia kazi yako mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba kuna sura ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION ili endelee pia kuzipokea update hizi masaa hayo 24. Shukrani zangu za dhati ziende kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye ameweza kujumuika kwenye Habarika na HAS_BILLION. Lakini pia usisite kuwasiliana nasi kwa chochote, kwa lolote. Endelea kuwa sehemu ya sisi, na of course Instagram tunatumia jina la HB_HASBillion, pale unaweza kuwa unatupata, lakini pia unaweza kutumia email yetu kuweza kuwasiliana nasi, ambapo tunatumia jina la ama email yetu ni hbtvtz@gmail.com. Unaweza kutumia email hiyo pia kuweza kuwasiliana pamoja na sisi, na ukiachana na email pia kupitia mawasiliano yetu ya simu kupitia kwenye dashboard hapo chini utakutana nayo ambayo unaweza kuwasiliana nayo kwa upande wa simu. WhatsApp pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0738 46 78 64. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia hiyo namba pia, inakuwa ni rahisi kwa upande wako pia kuweza kutupata pia. Endelea kuwasemea HAS_BILLION, na hii kwa mara ya kwanza ilikuwa ni moja kati ya habari ambayo tumeleta kwa ajili yenu ya Habarika na HAS_BILLION. Lakini pia kabla sijawaacha wana HAS_BILLION, naomba nisome jumbe ambazo nimezipokea leo kupitia hii story. Kuna wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kujumuika pamoja na sisi na wakaacha pia maoni ambayo wao walikuwa wameamua kuweza kushare pamoja na sisi. Na kwenye upande wa maoni ambayo wao wameweza kushare na sisi, ni moja kati ya maoni ambayo mimi sina budi kuyasoma kwa ajili yenu wana HAS_BILLION. Maoni ya kwanza ilikuwa ni kwa Lawrence Sangawa. Lawrence Sangawa aliweza kuja kuongea pamoja na sisi kulingana na habari ambayo tulikuwa tumeitoa ya timu ya Simba kutangaza jezi zao mpya. Kwa upande wa Lawrence alisema hivi: hizi jezi za timu ya Simba, by the way ni hizi hapa mwana HAS_BILLION. Hizi jezi za timu ya Simba ni nzuri sana. Kwa upande wake aliweza kuzipongeza hizi jezi. Nadhani mwana HAS_BILLION atakuwa ni sehemu ya watu ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuziona hizi jezi zote. Kwa upande wake yeye Lawrence aliweza kuja na kuniambia HAS_BILLION, hizi jezi zilikuwa ni nzuri sana, na of course pia mimi niliona hili kanibidi niweze kulisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.